Mtu alikuwa anasubiri ngoma ambazo Harmonize alisema ataziachia siku ya leo, ngoma tatu, na tayari ameshaachia ngoma yake ya kwanza ambayo alisema ataanza kuiachia saa 10 kamili siku hii hapa ya leo. Yes, ameshaachia Hawaniwezi, na kama ukiisikiliza hii ngoma, ili uimalize ngoma nzima unatakiwa utumie dakika zako tatu tu. Dakika 3 unaimaliza ngoma mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwenye dakika ya kwanza alafu sekunde ya 3 anasikika akisema hivi, tumpeleke hapa dakika ya kwanza mpaka sekunde ya 3. Here we go, here we go. Anasema kwamba yeye ndo msanii namba 1 Tanzania, na kama ukibisha bisha kwa hoja. Yani yeye amejipa hiyo crown, kwamba yeye wanamuita Tanzania namba 1, Tanzania 1 namba 1. Na kama ukibisha we bisha kwa hoja kwamba nope, wewe sio Tanzania 1, yani namba 1, nope. Kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi. So yeah, ameandika kwa kujibrag. Nikisema kujibrag, kujisifia kwa Kiswahili tunasema, amebrag huko ndani hatwari hatwari. Yani kwamba mimi ndo Tanzania namba 1. Kama unabisha bisha kwa hoja. Lakini pia kwenye dakika ya kwanza, I mean dakika ya ngapi hii? Dakika ya kwanza sekunde ya 40. Yes, anasema boya akizingua na mgonga, mimi nabadilika kama kinyonga, huwezi amini ndo kinyago alichochonga. Imekaa kama watu sasa imekaa kama na mdiss Diamond, yani kwamba boya akizingua na mgonga. Anasema hapa, anasema hivi, ngoja ngoja ngoja, I'm stronger. Boya akizingua na mgonga, mimi nabadilika kama kinyonga, huwezi amini ndo kinyago alichochonga. Sasa hapo watu wanasema do, huwa anamsema kaka yake au, lakini ni moja kati ya ngoma kali kwa sababu ukisikiliza melody, ukisikiliza beat, ukisikiliza hayo mashairi yalivyoandikwa, unasema man, this is bongo flavor. Na Kiswahili kimetumika huko ndani, hakuna hata hiyo Kiingereza chake kingi kingi, no. Kiingereza ni zile I'm far away, sijui I'm Tanzania one, sijui kuna hiyo nyingine nasema I'm stronger, hizo ndogo ndogo tu. Na good enough ni kwamba hii ngoma imekuwa produced by producer anaitwa Wulan. Wulan ni producer kutoka Black Dot Music. Black Dot Music ni lebo ya Gachi B, producer Gachi B. So kijana wa Gachi B ndo ameproduce hii ngoma ya Harmonize. So ametumia kijana wa ndani kabisa, mzawa kabisa, producer kutoka pale Black Dot Music kwa Gachi B. Na huku ndani watu wanasema mbona kama anaongea na mtu, kwa sababu anaongea vitu vingi. Ukisikiliza hii ngoma, nimekwambia una dakika zako 3 tu, hata sio nyingi. Inaitwa Hawaniwezi. Na anasema kwamba mimi nakula, huwezi kula anapokula twiga. Mi am far away. Twiga anakula matawi ya juu kabisa mpaka ufikie kule umesumbuka sana, lakini yeye easy tu anachukua. So humo ndani amejibrag sana, amesema Kitaki imempa hayo mashavu ya kupeperusha bendera, Kitaki namuita yeye ndo Tanzania number 1 artist na vitu vingi sana ka brag huko ndani. Lakini pia boya akizingua na mgonga, kwa sababu mimi am stronger, alafu nabadilika kama kinyonga, huwezi amini ndo kinyago alichochonga. Watu wanasema hii ni diss ya Diamond Platnumz au imekuwaje? Na kwa nini kaitoa ngoma katikati ya hizi vurugu ambazo zinaendelea? Hakuna anayejua, lakini tayari ngoma iko mtaani. So ingia YouTube kwake kaisikilize, na kama alivyosema mara ya kwanza kwamba kuna baadhi ya platform ngoma haitapatikana, hii inapatikana YouTube. So nenda kaisikilize, alafu utakuja kuacha comment yako hapo. Ni kweli ninachokisema hapa, Watanzania wanachokisema kwamba kuna fulani fulani katupiwa madongo humo ndani au ni nini? Drop your comment there. Bye bye.
Boya kizingu wanamgonga, mina badilika kakinyonga, uweza mini ndo kinyago alichochonga.